Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin. Leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na aya ya wachawi, yani kiboko kwa ajili ya hawa viumbe wa kichawi wabaya, hawa ambao wanakuja usiku, hawa ambao wanakuja wanakuchezea, wanakufanyia mabaya katika nyumba yako, wanakuja wanafanya hivi ta fulani. Leo insha Allah ndio somo ambalo tutakaloishi nalo insha Allah. Ndugu yangu, aya ambayo tutakayoishi leo nayo ni aya inaitwa Ayatu Shifa. Hiyo hiyo inaitwa Ayatul Wiqa, aya ya ponyo, aya ya kinga, Ayatu al-Kursi, Ayatu Kursiyu. Naam, ndio aya ambayo leo tutakayoishi nayo biidhnillahi al-Karim. Sasa itakuwaje na utaitumia vipi? Ndugu yangu, maelezo ni yale yale ambayo tunayatoa siku zote, kwamba hii aya unaichukua kwa ajili ya kuwa unaisoma wewe usiku kabla hujalala. Kabla hujalala basi unakuwa ni mwenye kuitamka sura hii, aya hii, Ayatu Kursiyu walau mara 7 kwa siku, yani walau mara 7 katika kila unapokuwa unalala. Lakini ndugu yangu, hii aya ukichukua na ukaiandika kwa herufi moja, kwa herufi mufaraka wanaita moja moja aya hii, kisha ukaifanya kama adhima, basi ukichukua aya hii na ukaifanya kama adhima, kisha baada hapo ukaisoma, ukazihesabu, ukaisoma kwa hesabu ya mara 41, ukaisoma mara 41, kisha kama wewe ni wewe mwenyewe, kama kuna anaokuandama ima katika ishtigali zako kazini kwako, kuna watu wana midomo midomo, kwa funga midomo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii aya unaichukua. Lakini kuna siri moja ambayo leo nitaitamka, ukitaka kwenda mahala kupitia aya hii Ayatu Kursiyu, sijawahi kuitoa popote, lakini leo nakupa hii ili ndugu yangu iweze kukusaidia. Kwa mfano unataka uende mahala na hiyo sehemu kuna maadui, yaani ninapokusudia maadui, kwa mfano mathalan labda unataka uende sehemu labda ni kazini, lakini kule kazini kwako kuna watu wanakuandama sana, basi chuchumaa chini kabla hujatoka. Umetoka nyumbani kwako nje, unataka kuondoka sasa, chuchumaa chini, mikono miwili yote iweke chini ya ardhi kama unatayamamu vile, kisha isome Ayatu Kursiyu mara 7. Isome Ayatu Kursiyu mara 7. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi la yauduhu hifdhuhuma wa la yauduhu hifdhuhuma wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Unarudia hilo neno wala yauduhu hifdhuhuma mara 3. Kisha baada ya hapo ukishaamka unakuwa unajipaka kama unatayamam, unafanya kama unajifuta vile katika uso wako, huku ukiwa unatia manuizi, unasema Mwenyezi Mungu, maadui zangu unawajua, wa kijini, wa kibinadamu, wa kike, wa kiume, wakubwa kwa wadogo, unawafahamu, wa rangi nyeusi, nyeupe, yani unatia nia, kisha unaombea Rabbi na kuomba unikinge nao hawa, yoyote anayetaka kunifanyia asinione. Kule makazini, hasa huko makazini kwenu huko, kuna watu wana tabia ni mbovu, anaenda kwa mganga kwa ajili ya kutaka yeye, hizi kesi tunazichukua tunazipata sana. Anaenda kwa mganga ili apate utajiri au apate nafasi ya kupendwa zaidi kuliko mwingine au wengine pale kazini. Akishafika kule, wewe anaanza kudanganywa, wewe nyota yako iko 1 2 3. Sasa ili ufanikiwe katika hili, hebu nipe majina ya watu wako wenzako wote ambao unashirikiana nao au unawajua. Wengine wanaibiwa nyota katika mazingira ya namna kama hii. Yule anamuelezea mganga mtaalamu, akishaingia kwa kuchunguza anagundua kwamba huyu yuko sawa. Mwisho wa siku ni kwamba anafanya anasalibi ile nyota yako. Kisha baada ya hapo ni kwamba wewe sasa ndio unakuwa unadidimia. Huyu unakuta ndio anaenda kwa anaenda huku na huku, anakuta na hicho kitu. Kwa hiyo asikuone yoyote kiuchawi wala kiubaya. Na ikiwezekana Akija mfano uko ofisini umekaa, yeye anakuja huko kwa ubaya, anataka aje labda pale ofisini akukute pale akufanyie ubaya, akija hakuoni, hakukuti. Alafu unashangaa tu kwamba anakupigia simu, bwana, mbona nimekuja ofisini sijakuona bwana, nilikuwa na shida na wewe. Na kati ulikuwa ofisini kuanzia mimma tului alfajiri shamsi ila ghurubi shamsi, Tangia jua linachomoza wewe uko ofisini mpaka jua linazama uko ofisini tu unakula kiyoyozi, lakini anakuambia nimekufuata ofisini, nimekuta hupo, nimekuja, nimefika pale sijakuona, sijakukuta, kumbe uko upo. Kwa hiyo utaratibu huu utakusaidia ndugu yangu. Ayatu Kursiyu ina maajabu ya elfu alafi fawaid min masaili muudhia. Kwa hiyo unakuwa unaisoma aya hii katika mambo mbalimbali, utaweza kusalimika ukiwa na utaratibu wa kuisoma mara kwa mara. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayopenda na anayoyaridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.